So wamama wote wajane wapewe heshima na wavuliwe kofia, 'cause wamesimamisha maboma zao na wameendelea sana na ni viongozi na wanaenda mbele. Na kama mwanamke ako peke yake na amesimamisha boma, apewe heshima yake. Kama mtoto apewe heshima yake, 'cause huyo ni mama na anataka kiti, na unajua kiti ni mzuri sana. Kama wamama wako kwa mbunge wanaingia hapo, wapewe heshima yao. 'Cause kama mtoto anataka kiti ya MP, apewe heshima yake ile inawezekana, na wako na haki yao ya kuwa mheshimiwa.
Ile kitu ambacho tunasema sisi kama vijana, usemi kama huo ukitoka kwa kinywa cha kiongozi ni dhahiri kwamba ambaye hicho kiti amekalia anapaswa kuondoka na achane na uongozi wa Yatta kabisa, kwa sababu wamama ni watu wa maana sana. Wametulea, wametunywesha na pia wanatuangalia kila siku kama tuko sawa, si ndio? Lakini ukisema wanapatia mabwana zao shinikizo wanakufa, hiyo ni usemi ambao haupaswi kutoka kwa kinywa cha kiongozi yoyote. Na hiyo maneno tumekashifu kabisa, na tunapatia mbunge wa Yatta siku 7 aombe wamama wa Yatta msamaha kwa sababu ya usemi kama huo. Asipofanya hivyo, asipoomba wamama msamaha, tutaandamana Yatta mzima na Basil must go.
Tena ni lazima useme tano tena. Na kwa nini wamama tunaenda tunapigwa, tunatukana, hata tunaitiwa watu? Mheshimiwa anakuja na watu kutoka mbali na anawapea nafasi ya kuongea. Wakisimama uongee ni kutukana wa kina mama. Si mheshimiwa ni mwanaume? Alijizaa. Alijizaa. Si alizaliwa na wamama? Na ni kwa nini wamama tunatukanwa? Akikuja na wageni wanakuja kututukana. Tukimaliza meeting tunaanza kupigwa, kupigwa, ndio tukilazimishwa tuseme tano tena. Hatuwezi kuvumilia kupigwa sisi wakina mama. Sisi ndio tumezaa hao wanaume na tusitumiwe ngunzi. Tukisimama hivi unakuta hata mangunzi wanasimama huku ndio wako front line. Wasikie kama tunasema one term. Ni lazima niseme two term. Kwa hivyo wamama tuheshimiwe, tupewe heshima na tupewe nafasi ya kupiga kura mahali tunataka.
Hatutakubali kuitwa mahali tufungiwe masaa kadhaa kutoka asubuhi hadi jioni, na kutoka hapo wewe kama mama upewe 200 ati na uambiwe ulazimishwe kusema two term. Haiwezekani. Tuko hapa, tuko na haki yetu. Tuko hapa, tuko na haki yetu sisi kama wamama. So tunahitaji kura za amani, na ukiita watu mahali, mheshimiwa aambiwe hivyo. Kama vile alitubeba hapa akatupeleka Kithimani, wengine tukapewa 100.
100.
Na hata fare ya kurudi hatuna. Hiyo mambo hatuta.
Sisi wote tunaomba kiti ya ubunge ya Yatta. Ikiwa kwamba Basil amekuja kwa chama yetu ya UDA, hatuna shida na yeye, lakini tunamwambia hivi, huwezi kuingia leo na upite kabisa unaenda kuingia kwa bedroom. Kuja kwanza tukuelezee vile mambo iko. Kabisa. Na maneno ya consensus, ikiwa kwamba sisi tumemkaribisha, hatuna shida na yeye, lakini consensus for now sioni kukiwa na consensus because tumekuwa na vita throughout. So ile kitu tunasema ni kwamba yeye akuje vizuri. Ikiwa tunaendelea kuomba kiti tukiwa kwa hii chama, tutafanya nominations. Yes, tunafaa tufanye nominations na hakuna mtu anafaa kuogopa ikiwa kila mtu anajua yeye ametengeneza ground yake. So tunamkaribisha na akuwe tayari tuende kwa nominations.
Yes.
UDA supporters from Yatta, because I am the one who did registration ya members wa UDA hapa Yatta. And I know we have more than 8,000 members of UDA. Wale ambao Mheshimiwa Basil anasema watupiliwe mbali. Mimi ninataka hao members wote wa UDA na wale wote ambao wanataka kujoin chama, tunawakaribisha nyinyi wote. Na hakuna mtu atawekwa nje ati kwa sababu ati kuna mwingine amekuja na anasema amekuja na timu yake. Supporters wa wenye wamekuwa wa UDA na supporters wa Mheshimiwa Basil kama amejoin kwa chama na aache kukaa hivi hivi, ni kama ako ndani, ni kama ako nje. Hao supporters wote tuko na nyinyi, tusafiri pamoja. Ninajua mliingia hapo willingly mkitaka kusupport His Excellency the President William Ruto. So nimeenda nimeandikisha my statement, lakini mimi ninataka niambie Mheshimiwa Basil ya kwamba mimi siwezi kununua kitu inaitwa uoga. Hata sina pesa ya kununua uoga. Sababu ya kunipeleka pale ni kwa sababu ya zile miradi zote nimeleta hapa Yatta. Mimi kwa kusema kwamba hizi mimi ndio nimeleta, yeye anasikia vibaya na anaenda kunishtaki kwa polisi.
Anasema ati oh, Anastasia anasema vitu zenye sio za ukweli. Anastasia amesema, niwaulize swali watu wangu. Basili si amekuja juzi? Si amekuja amepata hii barabara imeanza? Si amepata ile soko imeanza? Sasa imebakisha 2 months. Amepata soko ya Katangi inaenda kuisha. Amepata nimeweka street lights. Anawezaje kuwa mtu amekuja juzi ati yeye ndio amekuja akafanya hiyo kazi? Alafu mimi nikisema nimefanya ananiuzia uoga, ati kunituma kwa polisi ndio aniuzie uoga. Mimi mkiniangalia hivi kweli mimi ni mtu wa kuuziwa uoga? Wamama, mnataka tununue uoga? Mnataka ni mimi ninunue? Ninasema sisi tunataka amani. Kila mtu aombe kiti yake na hakuna kwenda kuleta goons ati wakuje kupiga watu wetu hapa. So the allegations that are there ni allegations za kuniuzia tu uoga, hakuna kitu ingine. Huwezi pelekwa kotini and at the same time unakuja kuambiwa ukuje kuandika statement kwa polisi. Hiyo ni haki kweli? Lakini kwa sababu mimi naheshimu sheria, ndio maana mimi nimekuja. Ndio pia polisi wajue kwamba Anastasia ni mtu ambaye anatii sheria.
Ya William Ruto.